Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa baada ya klabu ya Young Africans kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, sasa wapo mbioni kukamilisha usajili wa mchezaji kutoka Coastal Union Lameck Lawi. Huyu ni mlinzi katika kikosi cha Coastal Union na amekuwa na wakati mzuri sana pale anapokicheza Coastal Union. Sasa klabu ya Young Africans imeona vyema iongeze nguvu kwenye kikosi hicho hapo ifikapo Desemba 15 kwenye dirisha dogo la usajili itahakikisha inafanya sajili ambazo zitaongezea nguvu kikosi hicho, na miongoni mwa tetesi ni pamoja na Lameck Lawi ambaye ni mchezaji wa Coastal Union kwamba kuna uwezekano akatinga pale Jangwani, yani Young Africans. Sasa ni kwamba Yanga wanaonekana kabisa hawahitaji unyonge huu wa mfululizo wa matokeo mabaya na wanahitaji kuonyesha heshima ya kuwa bora kwa wakati wote, na hili huenda dili hili kama likikamilika, basi naweza kusema kwamba Yanga watakuwa wamefanya kile ambacho wanachokihitaji kutokana na kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi. Na kama tunavyofahamu Yanga imekuwa katika maeneo ambayo imekuwa bora zaidi ni pamoja na maeneo ya ulinzi. Pale unamkuta Jobu, unamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto, unamkuta Ibrahim Bacca. Hawa ni walinzi ambao wakiwa katika ubora wao basi kuweza kulifikia lango la Young Africans inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo Young Africans wameonekana kwamba wanahitaji zaidi kuimarisha pale walipokuwa imara ili kuongeza ukubwa zaidi, ili hata likitokea lolote kwamba endapo siku Bakari Nondo akiwa vibaya mchezoni, basi kunakuwa na replacement ya mchezaji ambaye anaweza kukava lile eneo na kuhakikisha kwamba lango la klabu ya Young Africans linazidi kuwa imara. Na ni kwamba Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa katika usajili wa dirisha dogo, na nitaendelea kukusogezea pale tu nitakapozidi kupata taarifa na tetesi za kiundani zaidi kwamba ni mchezaji gani atajiunga na Young Africans, na si Yanga tu, hata vilabu vingine ambavyo vinafanya sajili hususan itakapofika Desemba 15 kwenye dirisha dogo la usajili. Basi nitahakikisha nitazidi kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye sekta zima ya usajili katika vilabu mbalimbali ligi kuu Tanzania bara. Na nikukumbushe tu kwamba usisite na usisahau kuwa karibu na sisi, na pia kama wewe hujasubscribe kwenye chaneli yetu nikukumbushe subscribe kabisa hapo kwenye maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video, kwa sababu utakuwa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo zinahusu michezo, mfano tetesi za usajili, msimamo ligi kuu na matokeo, taarifa za matokeo.